Yaliyotolewa katika vinywa vya watu wawili mashuhuri hapa nchini. Maneno hayo ambayo endapo yatapuuzwa bila shaka yatasababisha mpasuko mkubwa wa kijamii. Kauli hizi ni zile zilizotolewa na mgombea urais wa Chadema ndugu Edward Lowassa na kiongozi wa kanisa la Ufufuo na Uzima Askofu Josephat Gwajima yawe rais wa taifa letu, kwa hoja kuwa nchi hii haijawahi kutawaliwa na rais anayetokana na madhehebu ya Walutheri. Na ya Askofu Josephat Gwajima ambaye ni mshirika wa karibu sana na Mheshimiwa Lowassa amenukulia pia akieleza ndoto aliyoota, na kwa ngazi yake yeye ni nabii kama anavyojiita mwenyewe kwake, na akiomba kura kwa kutumia kigezo hicho. Askofu Gwajima anatabiri mara tu baada ya kufanikiwa kushika hatamu za utawala, kitu cha kwanza kitakachotokea ni misikiti kugeuzwa kuwa Sunday schools. Lakini ndoto yake ambayo ameiita kuwa haijatimia, tutakuja kuiona hapa Tanzania misikiti wanamosalia Waislamu ikigeuzwa kuwa Sunday schools na za watoto wa Kikristo. Pamoja na mashekhe vile vile kawaona na maimamu wakikimbizana kwenda mbele ya msalaba wa Bwana Yesu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake.